Sio wa Msimbazi. Hii. Simba wa kabila la Yuda, the Lion of Judah. Hey. Sifa ya simba. Simba na mambo matatu yanayomfanya aogopwe. Cha kwanza ni harufu yake. Simba akipita, wanyama wote wa porini wakisikia harufu wanaanza kuhaha. Tembo na ubabe wake akimsikia simba anachanganyikiwa, maana anajua watoto wake wako hatarini, anaanza kusara. Wow! Wow! Simba ananyata tu mdogo mdogo. Simba. Cha pili kinachompa sifa simba, muonekano wake. Na Yesu kuonekana kwake kunatisha. Hey, si tutamuona? Alijifunua tu kwa Paulo, alidondoka chini akapofuka na macho. Anauliza, wewe ni nani? Ni Bwana. Asema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi. Anang'aa ache kabisa. Kuna mtu mmoja alikuwa amemzoea, anaishi naye miaka nenda rudi. Yesu alipokufa akafufuka, wakawa naye, anamwona tu ni Yesu. Siku moja akamtokea kwenye kisiwa cha Patmo. Anasema, nilivyomuona nilianguka kama mfu. Anasema sura yake ilikuwa inang'aa ajabu, miguu yake inang'aa kama shaba iliyosuguliwa sana, macho yake kama miale ya moto. Yaani macho yake mwanga ulikuwa mkali kuliko ule mwanga wa welding wanaochomelea. Hey, huyu ndiye Yesu. Na sisi Biblia inasema atakapodhihirishwa tutabadilishwa tufanane naye. Tutang'aa kuliko wanaojichubua. Mkorogo. Mkorogo unaishia kukorogeka tu. Tutang'aa. Tazama, tutabadilishwa tufanane naye. Yesu anameremeta. Hameremeti kwa kupambwa, muonekano wake. Lakini swali langu bado ni lile lile kwako. Wewe unamjua Yesu kama nani? Vile unavyomjua Yesu ni nani kwako ndiyo itakayoamua maisha yako ya kiroho yaweje. Nitakayoamua ushindeje mambo ya dunia hii, ujizuieje na mambo ya dunia hii. Wapendwa, haya mambo ya dunia ni mazuri, tena mazuri, lakini kwa sababu ya uzuri wa Yesu unatakiwa kujizuia na mambo ya dunia hii ili uweze kuyapata yale ya Bwana. Useme, Mungu, Mungu nipe sura mbaya, wanaume wasinione. Hiyo hiyo sura nzuri upendeze, lakini wewe ushinde vishawishi. Ukisikia sisi potezea. Usipende vya bure, usipende lifti. Unapenda lifti, wengine mpaka lifti ya bodaboda. Hakunaga vya bure. Mwanaume yeyote aliyezaliwa na mwanamke mwenye akili timamu hatoagi vya bure. Ukiona mwanaume anakupa, anawekeza. Iko siku. Vitu unavyopewa vya salama ni vile unavyopewa na baba yako au kaka yako wa kuzaliwa. Lakini mwanaume mwingine nguru mbili akiwemo na mimi, ukiona anakupa kitu kaa chonjo. One day, yes. Wewe mtu anayekupa vya bure hana baba yake. Huyo mtu anayekupa vya bure hana mjomba. Vya bure, anayetoa vya bure vilivyo salama ni Yesu tu. Yesu peke yake. Lift ya bodaboda anakubeba mara ya kwanza bure, mara ya pili bure, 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 bure. Siku akileta hoja yake utaanza kuwaza, jamani, huyu kaka amenibeba beba bure. Bure inaponza. Kwani ukitembea kwa miguu utachubuka? Ukinyeshewa mvua utabomoka, wewe ni nyumba ya tope. Usipende vya bure. Nisome kamstari kamoja nimalizie hapo. Kesho tutaendelezea hapo. Yesu ni nani kwako?
Kila Mkristo lazima awe na ufahamu wa kutosha wa kumfahamu huyu Yesu ni nani kwake. Kwamba umjue wewe kama wewe, kwamba unamjua Yesu kama nani. Kama vile kwenye familia watoto wanavyomjua kwamba huyu ni baba, watoto wanavyojua huyu ni mama. Ndio anatakiwa kila Mkristo amjue Yesu ni nani. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Yesu ni nani? Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Tumefika? Tuanze mstari wa 14. Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake. Haleluya! Yesu ni nani? Mwenye uweza peke yake. Zamani kulikuwa na pambio tulikuwa tunaimba, siku hizi sisikii. Tulikuwa tuna pambio tunaimba, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, o Baba, ni wewe mwenye, ni mwenye uweza. Haleluya! Wako wenye uweza mdogo mdogo, wenye uweza wa pesa, wenye uweza wa nini, lakini mwenye uweza final master konki ni Yesu, mwenye uweza peke yake. Yaani tufikie mahala Yesu tumheshimu ni mwenye uweza peke yake, kama watoto wadogo wanavyomheshimu baba ni mwenye uweza kuliko wote, akiwemo mama. Ndiyo maana mtoto ukimchokoza, mtoto yote mdogo utasikia anakuambia atakusema kwa baba. Mtoto yeyote anaamini baba yake ndio mwenye uweza, hakuna mwingine aliye juu yake. Hata kama baba yake ni mlemavu, nyinyi ndio mnamjua ni nani, ni mlemavu, lakini mtoto anamjua ni nani. Hata kama ni mfupi kama mimi Zakayo, wewe ni mrefu kama Goliati, ye mtoto anayechojua kuna baba, atakusema kwa baba, usema kwa baba. Nasema kwa baba. Mtoto yeyote akifikia kwenye umemuuzi kupitiliza, final neno lake la mwisho kusema kwa baba, baba, maana ndiye mwenye uweza. Na sisi lazima ifikie hatua kwenye vichwa vyetu tuelewe, tuamini, na ndivyo ilivyo ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye uweza. Haleluya! Yesu peke yake ndiye. Ufikie hapo, mwenye uweza peke yake, uweza mkuu. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu. Ukifika hiyo level, utaleta michezo. Baba anastahili heshima. Baba sio babu. Ukishasikia mtu anaitwa babu, baba anataka heshima. Sasa kuna watu Mungu anamchukulia kama babu. Jamani, hata kama baba yako anamuita Mungu baba, na wewe bado ni baba yako. Mungu hana wajukuu, Mungu ana watoto. Ni baba. Ndio maana nyimbo zote tukiimba ni huyu Mungu ni baba, huyu Mungu ni baba. Ulishawahi kusikia wasema huyu Mungu ni babu? Hey, huyu Mungu ni yo yo yo. Mungu sio babu. Babu unaweza ukampanda kichwani ukashika ndevu. Baba labda tahira. Baba ni konki master. Final say. Tena walitunga na wimbo ukasema sema ndiyo yako ni ndiyo. Baba amesema ndiyo. Nani akatae? Baba.
Na tunaposema baba maana yake mumiliki. Ndivyo ilivyo na kwenye familia. Baba wa familia ndiye mumiliki wa familia. Konki master, final say. Baba akizungumza hatakiwi kunyanyuka mwingine. Mama ni muunga hoja mkono. Nisikilizeni wanawake, msiishie kumsifu Yesu mkasahau waume zenu. Mwanamke una wanaume wawili, mume wa kwanza ni yule aliyekulipia mahari. Labda uliolewa kwa mkopo, maana kuna wanaume wameendelea, anaishi na mwanamke kwa mkopo. Wewe unahitaji zawadi maalum. Tunakopaga nyanya na vitunguu, sio mke. Mke kalipe mahari. Unaishije na mwanamke wa mkopo? Alafu kanisani unaimba pambio. Ameni we huru wakati unadaiwa ukweni. Baba wa familia, familia yoyote yenye heshima, yenye mibaraka ya Mungu ni familia ambayo mme, baba wa familia amepewa heshima. Anaheshimika. Akisema amesema. Hiyo familia ina mibaraka. Lakini mama, ukishajinyanyua ukapora haki za mume wako, ukataka wewe ndio ujulikane, tayari umeingiza uasi, hiyo familia itaporomoka. Ndio unashangaa mabinti wanaanza kuzalia nyumbani kama mbwa koko. Vijana wanaanza kutembea mabega yamepinda. Oya, mshikaji, mambo ni aje? Hey, peace man, nipe 5 5 man. Kwa sababu baba ameporwa. Mwanaume akizungumza amezungumza. Sio mwanaume anazungumza mama ananyanyuka, baba niachie mtoto. Mwanamke una mtoto ulikuja naye ni wa kwako. Andiko gani umesoma mwanamke ana mtoto? Watoto wote ni wa mwanaume. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitabariki watoto watakaotoka viunoni mwako. Mtoto anatoka kiuno cha mwanaume, sio kiuno cha mwanamke. Mwanamke ana tumbo la kuhifadhi vitu vya watu. Ndio maana mwanamke akibeba mimba anaulizwa mimba ya nani? Maana yake yeye anatunza vya watu, ni cha kupewa. Umepewa na nani? Yupo aliyetoa. Mtoto ni wa baba. Kwa baba kwenye familia lazima awe final say. Ni mwenyekiti wa familia. Akisema amesema. Anyway, nisikukwaze maana tunamalizia siku ya leo. Lakini hilo nenda nalo. Mwanaume ni konki master. Final say. Mwanaume hachelewi. Muda aliofika ndo sahihi, mwafaka. Anachelewa wapi? Ulikuwa unataka kumfanyaje? Mtu anagonga hodi, amerudi nyumbani kwake, mwanamke anafungua mlango amenuna. Umechelewa mpaka saa hizi, ulikuwa wapi? Jamani, unataka nifie getini? Si ufungue basi uniulizie ndani. Alafu akishafungua ajifanye sasa. Yaani kuna wanawake wengine wamekaa kama yule Mr. Kasongo. Si mnamfahamu Kasongo? Nataka muende nalo kina mama. Utakula. Mwanaume yote mwenye akili timamu kishamuuliza hilo swali lazima aseme hapana. Unaniulizaje nitakula? We tenga, mimi ndio nitaamua nile au nisile. Na ukishatenga uwepo mezani. Sio unanitengea unaondoka, ni kuniziria. Nisikilize vizuri, naitwa Emmanuel Raymond Machumu. Kichwa kidogo, maneno mengi. The man of God from Kigoma. Huwezi ukatenga ukaenda kulala, ni kuzira. Sisi kwetu Kigoma, mwanaume alikuwa ukifika unafunguliwa mlango, unaambiwa neno la Kiha kulikayo. Unajua maana yake? Hongera mume wangu kwa kurudi, kulikayo. Sio mpaka saa hizi ulikuwa wapi? Hivi unajua yaliyonisibu mpaka nikaja muda huu. Mimi ndio mpambanaji, mtafutaji. Utakula. Hilo sio swali la kuulizwa. Tenga chakula. Na sisi kwetu, utaratibu wa kwetu sasa Kigoma, ukishatenga na una nawa, afu ndio unaanza kula. Kia tunasema kurogora. Yaani kuna hakikisha hiki chakula ni salama. Si unanitengea. Siviri.
Unapigapo tonge mbili tatu, alafu ndo tunakula sasa. Tunabadilishana mawazo. Kuna mawazo mengine hayatakiwi kulala, aidha wewe yaliyopo au mimi niliyokuja nayo. Sasa wewe unatenga unaondoka. Mimi nikifika kitandani nikuamshe nikusimulie. Wewe vipi, ulizaliwa saa ngapi, ulinyonya miezi mingapi? Ukuhudhuria kitchen party, ukufanywa send off au ulibebwa sokoni kama nyanya? Nimekupa makavu live. Jirekebishe. Bwana awe nanyi. Bwana ametoa uzima wa bure, kila atakaye atapata bure. Bwana, mmekwazika muimbi, basi mbarikiwe. Mchungaji karibu. Yaani mimi naimba hujibu, hata usipojibu umeenda nalo. Karibu mchungaji. Naimba uitiki. Kesho tunaendelea. Haijaisha mpaka iishe.